Nadhani tumeona jana katika mechi za Samia Cup jinsi ambavyo ndugu yako Harmonize aliingia katika uwanja pale Mikocheni na kwenda kumkumbatia ex wake Kajala. Tumeona mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na kumbato lile ambalo Harmonize amelitoa kwa Kajala.
Ni kweli unajua sasa hivi dunia ipo kwenye mtandao. Mtandao sasa hivi watu wanasema kwamba dunia ipo kiganjani. Kiganjani ni wapi? Ni mtandao. Kwa hiyo kile kilichotokea jana kila mtu ameona na imeibuka maswali mengi au mijadala mingi hasa mitandaoni. Lakini mimi kama brother, kama kaka naweza kusema kitu kimoja. Niwaambie mashabiki wa Harmonize na familia nzima ya Konde Gang kwamba mdogo wangu Harmonize na Kajala kiukweli bado wanapendana. Hiyo iko wazi, bado wanapendana. Wewe kaangalia mdogo wangu Harmonize bado anampenda sana Kajala Frida. Kajala mwenyewe pia anampenda Harmonize. Na kuthibitisha kwa hilo umeona picha zima iliyotokea jana. Yaani kwamba haiwezekani Harmonize leo hii akutane na Kajala sehemu yoyote alafu wasasalimiane. Hicho kitu hakiwezekani. Na ndio maana kwamba kwa heshima, kwa ile kiutu kiungwana, lazima umeona kwamba kabisa kwamba lazima wasalimiane tena kibashasha kama ulivyoona, na hile yote sio nini, ni upendo wa dhati ambao upo nao kwa mdogo wangu Harmonize dhidi ya Kajala.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Harmonize na Kajala mpaka sasa hivi bado wanapendana.
Sana sana. Na kitu kama hichi kinapelekea sana au kinapelekea mdogo wangu sometimes kwamba anajaribu kufanya kila kinalowezekana aweze kumsahau. Anafanya kila linalowezekana aweze kumsahau, lakini inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu kwa sababu ya upendo alionao Harmonize. Hiyo mbona haifichiki? Kwa sababu watu watahoji, oh, kwa nini Harmonize tayari ana mahusiano mapya? Inawezekana kwamba hata Kajala mwenyewe ana mahusiano mapya. Hiyo kawaida, lakini kwamba unaweza ukampenda mtu au hata ukaoa msichana mwingine, lakini kwamba yupo mpendai kwa dhati. Ndio sawa sawa penzi la Harmonize na Kajala kama pembe la ng'ombe, halifichiki popote pale, linachanua.
Sasa kwa nini kama bado wanapendana, kwa nini wasirejee kwenye mahusiano yao kama ambavyo walikuwepo zamani?
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu kwanza kwa haraka haraka, lakini mimi nikuthibitishie tu kwamba one day watarejeana. Niamini mimi kwamba siku yoyote penzi la Harmonize na Kajala litarudi tena upya kama zamani au zaidi ya zamani. Yeah, niamini mimi, yani kwamba penzi la Harmonize na Kajala litarudi upya kama zamani lilivyokuwa au zaidi ya zamani. Lakini kwa sasa unajua katika maisha kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto zinapotokea inabidi kidogo ukabiliane nazo. Kwa hiyo kitu ambacho kipo sasa hivi mbele ya mdogo wangu, kama anataka kidogo kutatua au kuiona kwamba kidogo awe na lifestyle ya tofauti na hapo nyuma, au yani kwa kifupi kitu ambacho kipo kwamba Harmonize ameamua kwamba ngoja mimi niishi bila Kajala, lakini kila kijaribu hawezi. Kila kijaribu hawezi. Unaona hata leo ana mahusiano mapya, ile yote kujisaulisha. Hebu niambie ndugu mwandishi, Kuna msemo unasema kwamba simba akikosa swala atakula hata nyasi. Au akikosa mnyama mkubwa atamla hata huyo swala mdogo dogo. Ndio kitu ambacho kipo kwa Harmonize leo hii.
Kwa hiyo kakosa simu, kakosa swala, anakula swala mdogo mdogo sasa hivi.
Dunia, yani
Abigail Chams
dunia kwanza alipoanzisha mahusiano na yule binti, dunia imesimama, yani imeshangaa. Leo Harmonize huyu imeshtuka, imekuwaje? Hata mimi mwenyewe kidogo niliingiwa na wasiwasi, mshtuko kwamba mdogo wangu kweli
kakosa swala anakula kuku.
anakula kuku. Kitu ambacho dunia ilishangaa na inashangaa, lakini ile yote tu kutokana na Simba amekosa nini? Amekosa mnyama alionona.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Harmonize kwa namna ulivyozungumza umesema kwamba wanapendana, lakini sasa nataka useme, utuhakikishie kwamba au kuna jinsi ambayo unataka kusema kwamba Harmonize sasa anampenda zaidi Kajala kwa sababu amemkosa Kajala, ameenda kwa, unasema kwamba kuku, amekosa nyama kubwa, ameenda kwa kikuku. Yaani Harmonize ndo anampenda zaidi Kajala, kikajala kama kuna namna ambavyo anakaza hivi kurudiana na Harmonize.
Anakaza, lakini katika ukazaji wake hii ina maana kubwa sana. Kwa sababu kama sasa hivi hata kama ikitokea chance ya kurejeana tena, sio ghafla bin vu kama unavyojua wewe, kwa sababu hata huyo tunamuita sasa hivi kuku au ni swala mdogo dogo, kwa pia naye ana nini? Ana moyo. Na nikuhakikishie anakuja katika familia ya Konde Gang, anajua kabisa kwamba hapa Wamepita wanyama wakubwa kweli kweli. Kama unavyoonekana mdogo wangu mwenye tembo, mwili umejazia, si unajua ile ni tembo, tembo kweli. Tena tembo ule mwenye tembo kabisa, tembo dume. Kwa hiyo naye kijiangalia kidogo dogo, ina hata mwenyewe sometimes anakaa anawaza, hivi kweli nitatoboa hapa? Ndio maana nikasema kwamba upendo wake Harmonize kwa Kajala upo pale pale, lakini pia hauwezi ukarudi tena ghafla binifu. Lazima kuwe na process, wazungu wanasema process fulani zifuate, 1 2 3, afu baadaye ndio utaona mambo yanakaa sawa.
Unaweza kusema kwamba Harmonize anampenda Kajala kuliko Abigail, kwa sababu huyu yuko kwa mahusiano na Abigail Chams, lakini anaonyesha kwamba bado anamkubali Kajala Frida. Kwa hiyo kwa Abigail yupo kwa kuzuga tu, kwa sababu kakosa nyama yake anayohitaji.
Nimekwambiaje? Katika mahusiano au katika hii dunia kila mtu ana mtu wake, hisia ambazo zinaendana. Harmonize sikufichi ndugu mwandishi, na yeye analiweka wazi, yupo kwa Abigail Chams. Yaani nakwambia kabisa wazi, yupo kwa Abigail Chams kwa sababu ya kujisaulisha, labda inaweza ikatokea kwamba akaishi bila Kajala,
Hajampenda Abigail.
kitu ambacho
Yupo kwa kujisaulisha, hajampenda.
lakini nakufichulia siri, yaani nakupa tu kama siri yani, si umeelewa kwamba yupo angalau ajisaulishe kwamba labda kuishi bila.
Si hajampenda, yupo kwa ajili ya kumsahau Kajala.
Ndio maana nakwambia kwamba labda inaweza ikatokea kwamba mimi naweza nikaishi bila Kajala, si umeelewa? Lakini kitu ambacho hakiwezi na hataweza, yani hawezi na hakiwezekani na hatoweza. One day penzi litarudi mdogo wangu na Kajala Frida, niamini mimi.
Kama unailipelelia Harmonize, kwa hiyo mashemeji wote ambao walikuwepo na Harmonize, yani wote ambao walipita na Harmonize huwakubali wewe unamkubali Kajala.
Yani nikwambia kitu, kwa sababu unavyokaa na mtu, unavyozungumza naye, unaona kabisa kwamba huyu akili yake ipo sehemu fulani. Kwa hiyo hata kama umbadilishe mawazo vipi kwamba hakuelewi, yaani kwamba kitu ambacho kipo kwa Harmonize kwamba akili yake ya kimahusiano, ya kimapenzi, ya kihisia ipo zaidi kwa Kajala kuliko mwanamke yoyote duniani, mwanamke yoyote. Unaelewa hapo? Yaani sio kwamba ukanunukuu vibaya kwamba simpendi mimi shemeji yangu yule Abigail Chams, hapana, ila anasema ule ukweli kwamba yani humwambii kitu kuhusu Kajala, humwambii kitu kuhusu Kajala,
Lakini jana wakati anaenda kumkumbatia Kajala, kuna design fulani kama ambavyo Kajala alikuwa kama kakunja sura hivi, yani kama hakupendeza na Harmonize kumfuata kwenda kumkumbatia.
sawa? Na ndio kitu ambacho mimi nasema, kwa maana kwamba ikumbuke kwamba mdogo wangu sasa hivi yupo kwenye mahusiano, tena kwenye penzi zito hasa hasa, penzi limechanua, penzi ambalo limejenga mizizi na yule binti. Kwa hiyo kwa haraka haraka Kajala Frida anajitambua na mtu ambaye hana skendo mbaya katika mastaa wote Bongo hii, upande wa wanawake ni mtu pekee ambaye hana skendo mbaya ya Kajala, tangia udogo wake, usichana wake mpaka leo hii, namba zimesoma, hana skendo mbaya, na ndio kitu ambacho anakionyesha kwa mashabiki wa Harmonize, kwa mashabiki zake na kwa jamii nzima, kwamba hataki kuonyesha kwamba mimi kweli moyo wangu bado na mimi upo kwa Harmonize. Lazima awe kama nyuma fulani, kama hataki nataka ile na ile pale. Mimi nimeipenda sana kwa sababu kitu kimoja, huyu binti ambaye yupo katika mahusiano mdogo wangu sasa hivi Harmonize, na yeye ana moyo, ana moyo na anajua kinachoendelea kwamba huko nyuma kulipita watu. Kwa hiyo hii Kajala hawezi wakakutana na Harmonize popote, watakumbatiana, watasalimiana, lakini sio ile kibashasha kwamba kuonyesha ile titi for tat, kwa sababu na yule binti naye ana moyo, sijefanye akaumia. Kwa hiyo swala la kushangaa kwamba ile ndo ameonyesha ukubwa, yani ule ndo ukubwa ambao ameonyesha na ukomavu ambao ameonyesha Kajala.
Kwa hiyo nyie Konde Gang mnamtaka Kajala.
Usiseme nyie, sema mdogo wako bado anampenda, na nimekujibu hapa anampenda.
Maana naona na wewe kama unampigia debe Kajala, kama na design fulani kama brother na wewe unamtaka Kajala.
Hapana, mimi sio kwamba namtaka Kajala, ila nimekueleza uhalisia ambao upo baina ya penzi la Harmonize na Kajala haliwezi kuisha kamwe. Na nikwambie kitu, penzi, mapenzi au ndoa hayaingiliwi na mashemeji na machawa, hayaingiliwi na wazazi. Yani penzi, awe mke awe mume, anapoamua kupenda inabidi umsupport. Kwa hiyo mimi mdogo wangu popote moyo wake umelalia lazima nimsupport. Siwezi nikasema mimi simtaki na muoa mimi, simtaki na muoa mimi. Ndio maana hata sasa hivi kwamba Abigail Chams nakula naye sahani moja, sahani moja, na nampenda kweli kweli, lakini nikikaa na mdogo wangu ukiongea naye kisiasa, yaani unaona kabisa kwamba akili yake imelalia upande mwingine.
Unakula naye sahani moja. Upande mwingine. Bwana brother, shukrani.
Asante sana.